Mimi nawapenda sana Wazanzibari na sana, na nafikiri baada ya kuja Canada, jamii ya mwanzo kabisa ya kukutana nao wakanipokea vizuri, wakanitia matumaini, wakanipa chakula kwa heshima sana ni Wazanzibari. Na nyumbani kwangu kama kuna wageni wanapajua nyumbani kwangu ni Wazanzibari. Mimi hapa napoishi nafikiri 99% ya Watanzania bara hawajui napoishi, lakini Ilmi anapajua, kila mtu anapajua, anatoka mbali wanakuja nyumbani na nitasikia raha, kwa sababu naamini ni watu ambao wamepitia mateso na struggle, tuna share the same cup. Ilmi ni shahidi, hata nikitaka kwenda mahali kwenye shughuli zangu serious, shughuli zangu serious kwa watu serious, nitamwomba mtu kama Ilmi, wala sio mtu wa kutoka kwetu. Nitamwambia Ilmi, nataka kwenda sehemu fulani kwa mtu fulani, ni mtu mkubwa sana, naomba twende. Ilmi atanipa ride, atanipeleka, tutakaa, tutafanya mazungumzo. Na waamini sana Wazanzibari, yana confidence na Wazanzibari kwa sababu mmepasivia sana struggle kuliko mainland sana, mmeteswa sana, mmeuawa mara nyingi, mmeteswa mara nyingi, mmenyang'anywa nchi, mkapewa mkoa na king'ora. Kwa mimi nawaheshimu Wazanzibari na nikisikiaga mtu anaongea anaongea, na nakataa kwa sababu nina ubuntu nao, alafu ninawaamini sana, na ili mia ni shahidi, anaweza akasema hapa kabisa kwa 100% anaweza akasema hapa kwamba my presence popote nitakapokuwepo, mahali yupo nitamtafuta na itakuwa kampani yangu eh. Lakini nyie mmerudi nyuma sana Shauman, hata kama mtakuwa na utetezi, lakini hii sio spidi yenu ukilinganisha wakati Samia Magufuli ni rais. Sio spidi yenu kabisa. Wakati Magufuli ni rais bado mlikuwa na pigana sana. Sasa na mkifikiri watu hawaoni na mkataka kusema kwamba mlikuwa bize, mtakuwa mnakosea. Ni kwamba tu pengine watu wamewaingiza kwenye cheap bargaining za kisaikolojia, wala sio za maneno, mkajikuta kwa namna moja ama nyingine mmerudi nyuma. Mimi wakati naingia bungeni, Dr. Slaa aliniambia kitu kimoja kilinisaidia sana, na mwenyekiti aliniambia never never rub shoulder na watu wa CCM, hasa mawaziri too much, kwa sababu ukiwazoea sana kwa karibu utashindwa kuwakemea na utakuwa irrelevant. Mimi sikuzoea kabisa. Na mimi na marafiki mawaziri na marafiki, lakini na mipaka nao mikubwa sana, na ukienda kinyume wanajua, ndio maana wanasemaga Lema ni unpredictable. Ukienda kinyume na principles ya will hit you. Ilinisaidia sana kwa miaka 10 ile kwa bungeni ile, yaani kwamba nilikuwa na mipaka, yaani kuna line si cross, kuna line au cross, haijalishi wewe cheo chako ni cheo gani. Sasa nyie unaweza kukuta kwamba kuna watu wengine hawa compromise kwa sababu wamepewa hela. Katika siasa kuna strategy inaitwa hidden compromise, yaani mtu anakubefriend. Yaani kwa mfano mimi Ilmi hawezi kunisema ubaya na mimi siwezi kumsema Ilmi ubaya, sababu nikiwa Toronto na mtoto wake ni mtoto wangu, mke wake namjua, watoto wake nawajua, anawajua watoto wangu, anamjua mke wangu. Kwa mimi nikitaka hata na Shauman, wewe huwezi kusema mimi vibaya, mimi siwezi kusema vibaya. Tunakutana kwenye mijadala, tunakuwa tunafanana mawazo. Sasa mnaweza watu wakawa befriend, Wakawapa matumaini ya uongo, wakawapa makisio na makadirio ya uongo, ambapo sio nyie tu, hata Chadema wanaweza wakafanywa hivyo kwenye maridhiano. Mnapewa matumaini ya uongo na hope za uongo, alafu mnafikiri mko okay, mnafikiri everything is fine, mnafikiri it's cool, it's calm. You see, it's cool and it's calm. Mnajikuta kuna vitu hamfanyi, si kwa sababu umepewa rushwa, kwa sababu huwezi uonga watu wote, ila kwa sababu umeingia kwenye line of hidden compromise, kwamba mmejenga ubuntu. Kama ukiangalia kwa mfano kwenye grupu la Kumekucha utanoti hicho kitu. Ukiwa Kumekucha you know that things. Ukiona discussion zao unakuta title, ukiziona zile title, ukiona mijadala wanaongea kama professional hivi, wanaongea kama classic hivi, lakini wanakwepa truth. Yeah, I know, wanakwepa truth. Utasikia treni mneki Mama Samia bilioni 15 za ujenzi wa nini nini, alafu unaona discussion inakuelemea. Kwa hiyo unakuta kwamba wana ubuntu na watu wa Chama cha Mapinduzi kwenye shughuli zao, kwenye mambo yao. Kwa hiyo they feel they want to speak the truth, lakini wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu wamejenga mazoea ya karibu. Kwa hiyo kwenye siasa kuna saa kujenga mazoea ya karibu sana ni riski sana, na unaweza hata usiyajenge ukajengeshwa, yani ukajengeshwa mazoea. Of course mimi unakuta sasa hivyo vitu kama hivyo vikianza kuwa hivyo, unajikuta kwamba mnakuwa mna speak less, na mkispeak less watu wanaona. Umemsikia alivyosema hapa mama nani hapa, anasema alifikiri kwamba nyie mnatetea hiki, mnatetea hiki, na hiyo movement inafanyika sana. Na mimi nilisema siku moja, mimi nilisema nitawaambia personal to personal. Unakuta hizo movement zinafanyika. Wakati wa Magufuli zilifanyika sana movement za kanda ya Ziwa, na unaweza usijue usipokuwa smart. Wakati wa mimi nagombania ubunge na Edward na nina Badinda, zilifanyika hizo kampeni vile vile za kijingajinga. Sasa mimi nilikuwa na washauri jamani, as long as Zanzibar haijawahi kuumizwa, Zanzibar haijawahi kusimamisha rais kutoka nje ya Zanzibar, na Zanzibar haijawahi kusimamisha rais Mchaga wala Msukuma, na Zanzibar haijawahi kusimamisha rais Mkatoliki wala Mluteri wala Mlokole. Zanzibar siku zote imesimamisha rais Mzanzibari mara nyingi, na imesimamisha rais kutoka Zanzibar kwa mabavu ya Tanzania, ya Tanganyika bara. Siku zote mmeibiwa kura kuanzia mwaka 90 na ngapi anashinda marehemu Maalim mzee wetu ameibiwa kura kuanzia mageuzi yanaanza. Watu wanaua watu. Mbunge anayeibiwa Zanzibar kura Pemba aibiwi na Mchaga, aibiwi na Msukuma, anaibiwa na Mzanzibari kwa kushirikiana na mabavu ya Tanganyika. Kwa kimsingi kama hao watu inapokuja interest ya maslahi ya utawala kwao, yanaweza yakawa yana maana kubwa kuliko uhai wenu, kuliko haki yenu ya kuchagua na kuamua nani awe kiongozi wenu. For the last kuanzia mwaka 95, mwaka 2000, 2005 na 10 na 15 na 20 na 25 wataiba tusipokuwa makini. Na hao wote wakiba. Mwinyi juzi alipokuwa rais, Wazanzibari waliuawa, waliteswa sana. Mimi nilienda kumsalimia Jussa Nairobi, aliumizwa sana. Asingepata msaada wa kumevacuate pengine angekuwa ni disable kabisa. Hao watu walioiba kura Wana majina yenu, wana ubini wenu. Kwa kimsingi ukiona kipindi ambacho wakati wa kura hawajali maisha yako, wa kuiba kura, hawajali hadhi yako na mama yako na binti yako, wanabaka. Tumeona Zanzibar, mimi na zile document zile za watu wa Zanzibar walivyoteswa, ambazo nafikiri baadhi ya document watu walijaribu kuzipeleka ICC. Zanzibar imeteswa sana. Zanzibar ina wakimbizi wengi huku duniani kuliko mainland. Ukisikia wanataja tu wakimbizi wametoka hivi na Tanzania wafiki 100 waliotoka mainland Tanzania, au 200 labda, wanaweza kufika 200 300 labda, pamoja na wafanyabiashara. Wazanzibari wameanza kukimbia nchi kuanzia 95 na uwawa 2000, 2005, 2010, 15, 20. Hakuna mwaka Mzanzibari hajauawa. Tanzania imeanza juzi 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 hapa watu kuuawa na kukatwa na kufanywa nini, kufanyiwa ukatili ambao ulikuwa unafanywa Zanzibar. Lakini Zanzibar imeanza siku nyingi sana. Ukienda leo UK Wazanzibari ni wengi, ukienda Canada, Edmonton, Toronto, Wazanzibari ni wengi, ukienda London, ukienda Scandinavia, Norway, Denmark, huko wapi Wazanzibari ni wengi, ukienda US, DC, wherever huko Wazanzibari ni wengi sana. Wamekuwa Mombasa, Wazanzibari ni wengi sana Kenya. Wameteswa sana na wakawa hawana option zaidi ya kusave their lives. Sasa muwe makini sana bwana Shauman, ukiona eti mtu anataka urais kwa sababu ya personality yake na sio matendo yake, alafu tukaamini kwamba personality is bigger than their actions na ubaya wao, then tumelogwa. Kwa sasa hivi kuna movement inaendelea kubwa, na mimi huwa naikemea, ya kutaka kuwashawishi muone kwamba the government belongs to you. But which government? Your people wameuawa. Mwinyi ameingia madarakani kwa watu kufa. Huyu Mwinyi ni Mkatoliki, huyu Mwinyi ni Mlutheri, nenda msikitini, lakini watu wamekufa na haijawahi kuwa considered kwamba wafanyeje. Huku mainland Magufuli aliingia madarakani, watu wamekufa, wamekufa kabisa, watu wamekufa, wametekwa, wengine tumekimbia nchi. Yeye ni nani? Sasa mimi ninashauri ndugu zangu kwamba kosa kubwa atakalolifanya na CCM wamelifanya miaka yote, wakati CUF inaanza kupata nguvu, CCM walipandikiza udini CUF. CUF hawakuifight hiyo propaganda, wakaientertain hiyo propaganda na wakaitumia hiyo propaganda, na ndio maana CUF wakawa wanaenda kujijenga kusini mwa Tanzania ambao kuna pockets nyingi za Uislamu. Haya mambo watu wanaogopa kuyaongea, wanaogopa kuyaongea kwamba wakiongea sasa itaonekanaje, lakini hatuponi, hatuponi. Huwezi mpa mgonjwa wa malaria Panadol, mpe chloroquine. Kwa CUF wakatake advantage ya ule mgogoro, wakaenda kutengeneza base zao Mtwara, Lindi. Angalia ramani ya siasa za CUF zilivyokuwa, kwa sababu ule mgogoro wali escalate na ule mgogoro wakaona kwamba utawasaidia kujibuild. Yaani CUF Lipumba akafanya siasa chafu sana. Mimi 2010, 12, 11 niliongea bungeni kitu ambacho nyinyi hamkuwahi kusikia. Nilimshtumu Jakaya ndani ya bunge kwa uchaguzi wa mwaka 2010 ulivyokuwa mchafu, ile kura ya maslahi iliitwa. Kwa kuna kampeni iliitwa kura ya maslahi. Mama Makinda akanipa 7 days kupeleka utambulisho, nikasema 7 days is too much, give me one day. Baadaye kaundwa kamati ya Lukuvi ya kimkakati, waje wanioje na waniambie na nini, nikawapelekea CD. Hawakuwahi kuniita. Mama Makinda aliniambia kaa kimya na Werema Jaja. Leo bana, mambo achana hayo bana, sasa kuomba tena ushahidi hivi na hivi na hivi. Kampeni ilivyokuwa ngumu 2010 zilifanyika baada ya CUF kuwa inaanza, imepigwa hiyo kampeni. Makamba baba yake na January, Muislamu, akawa anapita makanisani, akaenda na Arusha kanisani, anasema cha CUF ni chama cha Waislamu na ni chama cha kigaidi. Very negative branding. Nakumbuka those days wakati wa Mkapa kwanza ilianza Maita, walitengeneza majeni manini yale yanaitwaga majambia feki. CCM wakasema haya majambia, wakawekewekea shuka zenye maandishi ya Kiarabu, wakasema CUF walikuwa wameagiza kwa ajili ya kuja kuchinja watu. Makanisa yote ya Kikristo yakaambiwa, wachungaji wakawa wanaitwa kwenye ikulu ndogo kila mahali rais akienda, rais anaongea, anasema jamani, ni hivi na hivi, hawa watu hivi na hivi na hivi wanataka kutuharibia nchi. Wakristo wakajidistance na CUF kwa sababu waliambiwa hiyo jambo na Waislamu. Yaani Muislamu anakufuata kuambia habari ya Waislamu. Wakristo wakaona Waislamu wanatuambia habari ya Waislamu, they are good people. Hawa jamaa wanataka kutuchinja sisi. Makamba akapita sana makanisani, babake January pita na anajifaga anajua kusoma Biblia na Qur'ani, soma na vifungufungu vya Biblia huko vya wapi wapi. CUF ikakosa nguvu, ikaanza kukosa nguvu Lake Zone, ikaanza kunyong'onyea kunyong'onyea, ikabidi CUF endelee kujishika kwenye pocket za kusini, na pocket za kusini sasa walivyoona hivyo, na CUF wakaanza kucomplain, wakajiattach na chama chao, kwa CUF kama chama cha dini. Chadema ikaanza kupanda juu, Chadema imepanda juu, imepanda juu, imepanda juu. Dr. Slaa wakati huo ni katibu mkuu, background yake ni alikuwa katibu mkuu wa TEC, yani ile baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini. Wakaanza kampeni, wakina Nape wa Kristo, wakina nani, wakina nani, Chadema. Ehe. Hawasemi sasa hiyo Waislamu, sababu wakisema Waislamu itakosa maana. Hiki Chadema ndiyo chama cha Wakristo, lakini Lipumba naye, Lipumba asijui amefanyiziwa kwenye ule mkakati wa kuuawa chama chake, legitimacy ya chama chake, kwa sababu huwezi kuwa na legitimacy ya chama kama akina dini zote hizi mbili kubwa Tanzania. You can never, you can never bro, you can never man. Kwa Lipumba bila kujua yameumizwa kwa sababu hiyo, Lipumba anaona wivu Chadema inakuwa naye akaingia sasa kwenye ule mkakati wa kura ya maslahi, msimchague Slaa, Slaa ni Mkatoliki, ametumwa na Wakatoliki, bla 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 bla, akapita misikitini. We know. Mimi nilikuwa na CD hizo nilipeleka bungeni, JK akapita. Lipumba na yeye biashara yake imeisha. Sasa Slaa baada ya uchaguzi wa 2010, sasa ile Slaa amekuwa mgombea urais. Kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti akasema hapana, tuwekeni mguu chini, tukatae ujinga. Tukapeleka operation kule kusini mwa Tanzania. Tukasema tuwafate huko au watu wanaodanganywa wao kwamba sisi ni chama cha Kikristo, tuwafate tuwaambie kwamba hiki ni chama cha siasa. Na propaganda nyingine zikafanyika na ndani ya wanachama walikuwa ndani ya chama chetu wakapewa nguvu na hela. Tukajenga chama nchi nzima, tukafanya ile propaganda Chadema ikadisappear kwa sababu chama kilipiga mzigo. Piga mzigo wabunge kutetea maslahi ya watu, watu kuongea kuhusu maisha ya watu, watu kuona no, mbona watu wanaongea habari ya barabara, wanaongea habari ya maji, wanaongea habari ya magereza, wanaongea habari ya maisha. Hakuna mbunge bungeni ameongea habari ya mashehe kama mimi. Hakuna mbunge bungeni ameongea habari ya mashehe kuteswa na Waislamu kuteswa kama mimi. Yaani kama kuna mbunge alitaka kuuawa kwa sababu ya watu wa Kibiti ni mimi, sio mbunge mwingine. Basi ikapita hiyo. Ilipopita hiyo propaganda ikafeli kwa Chadema kwa sababu tulifanya operation kali sana. Magufuli akachaguliwa kuwa rais. Magufuli alipokuwa kuwa rais akapewa classified ya uchaguzi wa 2015 na 2010 kwamba hatukushinda uchaguzi, hali ilikuwa ni mbaya sana. Sasa kuendelea 2015, Magufuli Mkatoliki rais, Lissu Mkristo Mkatoliki rais wa Chadema, ndio vyama vyenye nguvu. Tunafanyaje?
CCM tisi wakajua hilo kwamba kwa vyovyote vile kama si Lissu atakuwa hai ama aidha kama sio Lissu labda ni mwenyekiti Mbowe. Wao wengine walituona kama vijana wadogo wadogo sana, labda bado kwa kuweza kujenga expectation yoyote kwa vijana kwenye ile cycle ya timu ya chama. Wakaanza kutengeneza, wakajua sasa kama kabla ya Magufuli alivyokuwa anagombania kwa Lowassa na Lowassa, nataka mpate picha ya watu walivyo washenzi na mjua wanaweza wakawatumia mtu yote bila kujua. Wakati wa uchaguzi wa Lowassa 2015, Chadema ina Lowassa Mluteri, CCM ina Magufuli. Hawana sasa Muislamu tena, yaani hakuna chama chenye Muislamu anayegombania urais. Wakaenda kwenye level ya madhehebu, yaani kwa Lowassa akawa anapigwa vita kwa Ulutherani, kwa Uluteri. Nataka mnielewe vizuri sana, yaani level, kwa sababu wote ni Wakristo, lakini dominion tofauti, madhehebu tofauti yani. Kwa wakaenda kwenye level, huyu ni Mluteri wa kina Nape, Waluteri hawezi kupewa nchi. Wakapita sasa, wanaambia Waislamu hii nchi ni ya kama sio Mkatoliki ni Muislamu, kama propaganda za kijinga kabisa. Unakumbuka ishu moja na Lowassa akajikuta bahati mbaya sijui ameongea nini Tabora kanisani, ikawa skendo kubwa sana. Kwa hiyo ikawa ni Ukatoliki na Uluteri wote wa Kristo. Sasa wamekosa wa kupigana naye, Wakristo wawili wanapigana kwa utofauti wa misingi ya madhehebu, sio tena dini. Yaani Yesu anayemwabudu ni mmoja, sasa Mungu anayemwabudu ni mmoja chini ya Kristo. Lakini sasa okay, poa, sasa hii tunafanyaje? Okay, tunafanya hivyo. Wakatoliki wako ngapi? Waluteri wako ngapi? Tupige hapa kampeni ya madhehebu. Ule uchaguzi ukaisha. Uchaguzi ule umeisha, ikaja 2020, kuelekea 2020 system ikanusa. Iliponusa, na kwa bahati mbaya wakajua rais atatoka Lake nani, atatoka kanda ya kaskazini. Nafikiri wali expect labda Lissu atakuwa bado ni mgonjwa, hawezi kufight kuja kugombania urais, ama walijua pengine angekufa kwa sababu walimshambulia sana. Magufuli akaanza kampeni ya ukanda, uteuzi ukaanza kuzingatia ukanda, mamlaka ya nchi yakaanza kugawiwa kuanzia ukanda. Ukawa ukiwa ni Msukuma huko ni untouchable. Sukuma gang kina Gwajima wakatengeza magrupu ya WhatsApp, sijui anaitwaje, anashikwa anahubiri ukabila, na huyu aliyemshika ni huyu nani, the DCO ambaye sasa hivi ni IGP Wambura, akasema nimemuonya aache siasa za ukabila. Wakaanza kampeni za ukanda. Magufuli akaenda Iringa akatoa statement, kaskazini wasubiri. Sasa Lissu amekuja amekuwa candidate, amekuwa candidate wote wa Katoliki wa Kristo. Tunafanya nini? Siasa za ukanda zikapigwa, zikapigwa siasa za ukanda, hujawahi kuimagine. Na kanda ya ziwa ikapigwa wapi wapi, na blocks nyingine zikawa zinalazimishwa kuina. Sasa Magufuli amekufa, bahati nzuri sana. Magufuli amekufa, bahati nzuri sana. Ameingia Samia kwa mujibu wa katiba, na Samia atakuwa mgombea urais kama Mungu atamweka hai, kwa sababu nimeona hata statement yake ya leo ya kwamba wenezi waanze kuajiriwa ni timu zinapangwa tu. Ukiwa na wenezi wanaoajiriwa, maana yake umeshajihakikishia kura karibu 200 300. Na ukiangalia mazingira ya mkutano mkuu wa leo, ukiangalia ulivyoamua kura, unaona kabisa kwamba CCM hawana option nyingine zaidi ya Samia. Na ukiangalia hata kura za kina January kuzidiwa kura na Innocent Bashungwa, ama Mwigulu kuzidiwa kura na Bashungwa, ama kuzidiwa kura na ndani ya chama na Gwajima, maana yake is a message kwamba you're too unpopular in our party. Wamepeleka message and it's very calculated message. Yaani Bashungwa ni kama amewazunguka, Innocent is nothing as a ni ajui Chama cha Mapinduzi, lakini ni kama kawazunguka wakina January mara mbili. Maana yake January is so unpopular ndani ya chama. Maana yake kama ulikuwa ni mkutano mkuu wa kuchagua rais, Kijana ambaye angekuwa rais wa CCM angekuwa ni Innocent Bashungwa, kama nimeziona hizo kura vizuri. Sasa hivi Samia manake atapita. Ukiangalia amelose kura moja, manake bado miaka miwili ndio uchaguzi utafanyika wa urais. Mkutano mkuu utakuwa ni huu. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba Samia kama atachukua fomu atakuwa candidate wa Chama cha Mapinduzi. Sasa swala la kujiuliza, kama kila miaka ya uchaguzi walitafuta tofauti ili ku maintain their block votes, this time watafanyaje? Samia ni Mzanzibari, Zanzibar ina kura chache sana. Zanzibar ina kura chache sana. Wakimjengea constituency mainland, watamjengea constituency gani? Zimeanza kujengwa. Naona mi kwenye mitandao ukiposti kitu naangalia mtu anayekutukana unajua, naangalia nikiona, yani unafahamu kabisa huyu ni mtu wa mlengo gani. Sasa hizo kampeni zimeanza na kuna baadhi hata viongozi wanazifanya. Huyu mtu wetu mama hana shida, hata watu wengine walikuwa active mitandaoni wametoka. Utaona kabisa watu wanaanzisha mijadala ya Magufuli wakati Samia she's doing very bad, very very bad, very very poor. Sasa 2025 kuelekea 2025 division imeshaanza. Ukimfanyia utathmini uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi utajua anachokisema, na huo mkakati umekushaanza wa kumtengenezea constituency. Sasa Samia atoki Tabora, atoki Kigoma, atoki Kilimanjaro, watamtengenezea constituency gani? Hiyo constituency unaiua wakati gani? Tanzania ina majaribu mawili makubwa mbele, na hii inatakiwa vijana wa Kikristo na Waislamu waamue kukataa uovu na uhalifu bila kuangalia jina na dini ya mtu. Wasipoamua hivyo, Tanzania haina miaka 10 mbele itakuwa na siasa za Kenya. Ukiangalia watu wote waliogombania NEC kutoka kanda ya Ziwa wameshinda. Kina Gwajima, Gwajima sio popular ndani ya Chama cha Mapinduzi, mnakumbuka ametoka Chadema few years ago. Maana yake ni kwamba block vote zinaanza kudecide. Hatari yake nini? Mbeya watafikiria hivyo maybe, Kilimanjaro watafikiria hivyo maybe, Tabora watafikiria hivyo maybe. Nani atapona? Wasiwasi wangu ni kwamba huu ujinga tusipoukemea, ya kwamba hao watu wanatudivide sisi, wakati wa maslahi ya kura zao, alafu wanatuua sisi wakati wa maslahi ya kura zao. Yaani wakati wanatakuta anataka kuwa rais mtu anaua Muislamu hata kama yeye ni Muislamu, anaua Mkristo hata kama yeye ni Mkristo, alafu akishaingia madarakani anataka kujenga image yake na kujenga popularity yake, anataka kukutumia wewe kwa Ukristo wako, Uislamu wako na mahali ulipotoka kujenga constituency. Huyu ni wa kwetu. Mtu awi wa kwetu kwa sababu ya dini ama kabila yake. Mtu anakuwa wa kwetu kwa sababu ya matendo yake. Vinginevyo basi tungemuunga Magufuli mkono. Yaani kama wa kwetu ni dini, Magufuli alikuwa ni Mkristo, lakini tumemfight kwa maombi. Watu tumefunga siku 30, mnafunga na kuomba amri, mbia Mungu saidia nchi, tuondolee huyu mtu eh? Hatukumpinga kwa sababu ya dini ama kabila, matendo. Sasa waheshimiwa ndugu zangu wa Zanzibar, nyie mmekuwa mmeteswa sana na CCM kuanzia 95, mmeuawa sana.
Wakimbizi wengi ni Wazanzibari kuliko wa mainland. Mateso yenu wanashuhudia hilo na mnafahamu nyie kwamba kukimbia nchi kama sio kwa kutaka ina stress sana, una feel kwamba you are stateless. Sijui kama kuna mtu mwingine alifeel hicho kipindi. Mimi Mama Samia alivyochaguliwa kuwa rais, nafikiri katika rana ambao nishai kusikia duniani nyingine ni siku ile Mama Samia ameapishwa kuwa rais. Niliona hope tena kwamba at least I can go back home and see my parents again, lakini nilikuwa nimekata tamaa sana. Kama ile jamaa lingeendelea hata miaka 20, mimi singefanya naye mzaha hai kabisa, ni kwa sababu aidha ni organize kumpindua ama ufanye nini, lakini angeumiza sana watu. Kwa hiyo mimi nawaomba sana Bwana Ilmi Shauman, muwe makini. Nimewapa kwa haraka haraka hii historia ya jinsi CCM ambavyo wanajua kutumia blocks na constituency kutuumiza. Sasa Samia alikuwepo wakati wa Magufuli, alikuwepo wakati wa Magufuli na alikuwa rais, makamu wa rais. Sasa leo ukiangalia kazi inayofanywa kwenye social media ya kumjengea image, angalia kuna watu hata waingii kwenye mijadala sasa hivi na msifanye hatuwaoni, tunawaona. Yani si jamani, hivi tutakuwa vipofu kwa kiwango hicho kweli? Tunawaona kabisa, tunaona hata mkichangia hoja tunawaona, mkiweka vichwa vya habari tunaona hichi kichwa cha habari hiki kinataka discussion, lakini hakitaki mama ajadiliwe. Tunaona control ya mijadala, tunaona Twitter zinavyoandikwa siku hizi. Unawaona watu ambao unakumbuka walikuwa ni watu active, unaona wamerudi nyuma, yeah. Lakini unajiuliza kwa sababu gani? Kwamba hivi Mwinyi asingeiba kura, Mwinyi Muislamu asinge alimuibia kura nani? Alimuibia kura mpagani? No, Mwinyi Muislamu akumuibia kura mpagani. Mwinyi Muislamu alimuibia kura Maalim Seif, mzee Muislamu. Alimuibia kura Maalim Seif, mzee Muislamu. Magufuli alimuibia kura nani? Magufuli Mkatoliki alimuibia kura Lissu Mkatoliki Mkristo. Kwa unaona hawa watu inapokuja kwenye issue ya power struggle, wanaweza wakawatumia kwa dini, wanaweza wakawatumia kwa kabila, wanaweza wakawatumia kwa jambo lolote lile, ili angalau wao wafanikishe yale malengo yao ya kufika kwenye power. Na wakiona wanawatumia na still bado hawawezi kufika katika yale malengo yao muhimu, huwa wanaamua kuua. Ndio sababu uchaguzi wa Zanzibar umeua, uchaguzi wa mainland Tanzania mainland umeua, na wote hawa walikuwa na dini zetu na kabila zetu. Kwa hiyo chochote kile ambacho I mean, anything ambayo tutajaribu kudivert ukweli kwa sababu huyu ni dini yangu ama huyu ni kabila yangu, I say inajenga chuki mbaya sana nyie bila kufahamu. Na mimi naiona hiyo movement ni kubwa sana, na unaona watu wanavyomsema mama, ukimsema Samia, ukiangalia hata baadhi ya watu wanavyodiscuss sasa hivi democracy, unaweza ukafikiri kuna mambo yamebadilika. Kimsingi hakuna mambo yaliyobadilika, mambo yamezidi kuwa mabaya. Ukifanya analysis, mambo yamezidi kuwa mabaya. Yani if you are doing analysis, mambo sasa hivi ni mabaya kuliko kipindi cha almost same na ama kuliko kipindi cha Magufuli, lakini mambo ya sasa hivi ni mabaya strategically. Mambo sasa hivi ni mabaya kimkakati. Mambo sasa hivi ni mabaya kimkakati na kistrategical. Yani sasa hivi ndio mambo mabaya ki strategical, lakini mambo ni mabaya kabisa, lakini very strategical. Yani kwamba vyombo vya habari zamani vilikuwa hamruhusiwi kuandika chochote kuhusu opposition, mkifanya hivyo tunafungia magazeti. Sasa hivi hawafungiwi magazeti. Nape anadili na wahariri, full stop. Nape anadili na wahariri. Mimi siku moja gazeti moja Nipashe walinipigia simu, nataka story fulani, nikamwambia si wapi. Kwa nini mheshimiwa? Akasema hamtaandika, mmenichora. Kuna mtu ametumwa kuwatafuta source wapi? Hamtaandika. Akasema mheshimiwa, tukuandika maana waziri huwa ana mind. Waziri huwa ana mind. Kwa hiyo maana yake waziri ana sensa vyombo vya habari. Ni kama Magufuli tu vile vile. Watu wanaendelea kutishiwa. Unaona statement za msemaji wa serikali kwamba mkiendelea kufanya hivi na hivi tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana brother and sisters hapa kwamba Zanzibar Siku zote inateswa na dhambi ya watu ambao wameamua kwamba waogope dhambi. Wataua watu ili waingie madarakani, watatesa watu ili waingie madarakani, watanyang'anya watu mali ili waingie madarakani, alafu wakishamaliza na ndio maana siku moja mimi unaonaga kama mnaweza mkafikiri labda nakuja na ugomvi, labda unaona jamaa huyu jamaa mbona kama huwa ana chuki na nasema huyu jamaa kama mbona ana chuki binafsi na Zitto. Sina chuki binafsi na Zitto, ila at least namjua, afu na kuna baadhi ya reality mimi kuna sawa naweza nikaona kitu nikajibu beyond ile maandishi. Sasa angalia sasa hivi kinachoendelea Zanzibar, wamemchagua Faina kuwa mkurugenzi wa NEC wa tume ya Zanzibar ZEC, huku Mahera bado anaendelea, huku Mahera bado anaendelea na chaguzi zinaendelea kama kawaida. Chaguzi zinaendelea kama kawaida. Mwinyi amepeleka message gani? A very serious message kwamba listen guys, listen. Uchaguzi unaokuja you don't expect anything. Mimi nitashinda kwa nguvu if possible. Sasa Mama Samia unaweza ukafikiri atamwambia Mwinyi kitu. Ana classified information kwamba nyie hamjawahi kushinda uchaguzi CCM kuanzia 2010, 15, 20. Kwa kama ana classified information, naye atafanyaje? Atamwambia mwenzake usichukue kura kwa ubabe wakati ana expect kusichukua kwa ubabe kama wananchi wasiposimama imara. Maana yake ni kwamba consequence itakayokuwepo huku na jeshi walitoki Zanzibar. Jeshi walitoki Zanzibar. Jeshi wanatoka mainland. Wanaenda Wachaga, Wakuria, Wasukuma kwenda kupiga Wazanzibari. Kwa sababu nyinyi hamna jeshi. Sasa Bwana Shauma, mimi nilikuwa nasema tu kwamba ni kweli ni kwamba hii room yenu hii nimeiona mara mbili mara tatu, lakini watu wanarudi nyuma kwamba hao bwana hao jamaa mbona kama kipindi hiki cha Samia wameretreat, kwani hii haki inapopiganiwa inapiganiwa tu kwa sababu ya kuangalia sura ya mtu? Mbona matendo mabovu ni mengi? Ndio maana utaona hata ilipotokea ile issue ya Faina watu walimute, yani walimute tu, okay, it's okay. Baba pambaneni na hali yenu basi tuone, pambaneni na hali yenu. Sasa ikifika hivyo maana yake nini? Ikifika hivyo maana yake huku mainland wanaweza wasione kama nyie kukaliwa ni issue, aidha ni opposition ama ni chama tawala. Ikifika hapo ni riski kubwa sana, kwa sababu sasa hivi ni kwamba Zanzibar inaonewa. Kwa mimi nilikuwa nashauri sana my brother Shaumani, ili mimi huko hapo unasikia, kazi ya haki iangalie uadilifu. Kama mtu sio mwadilifu asipate favor aina yoyote ile kwenye swala linalohusu ubadhirifu wa haki, kwa sababu I can guarantee you kila mwaka unavyozidi kuongezeka hali ya CCM inazidi kuwa mbaya. Vijana wa miaka 17 wanakuwa miaka 18, vijana wa high school wanakuja mitaani. Kwa kila mwaka hali inazidi kuwa mbaya Chama cha Mapinduzi, na una population ya almost 65% ama 70% ya youth katika nchi. Kwa maana yake ukienda kwenye uchaguzi wowote ule, kwa hali ilivyo sasa hivi ya maisha, CCM haishindi, itashinda opposition kama Zanzibar, kama ni mainland. Unafikiri Mwinyi ataogopa pressure ya Zanzibar peke yake? No, hii pressure lazima iwe na collab, iwe na collab. Na Watanzania lazima wana collab ya huku Tanganyika, wana collab ya visiwani. Sasa hii kazi ya kupigania haki ikishakuwa divided na hisia na imani ama kabila ama eneo, inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana kwa sababu itafika mahali watu wataingia kwenye makubaliano na dhambi kwa sababu ya jina la mtu ama kabila ya mtu. Yaani kwamba ataona mtu anafanya kitu kibaya lakini no, it's my boy, oh, it's my sister. Sasa ikifika hapo, hata hiyo culture ambayo tunataka kuijenga ya utamaduni wa watu kusema kweli, kufanya kweli, kupenda kweli, hiyo culture tutaiua, na ni process muhimu sana katika kupigania msingi wa nchi, kwa sababu nchi inaishi kwa culture. Asante sana Bwana Shoman.